Katika kaunti ya Murang'a wameandamana kupinga hatua ya chuo kikuu cha Murang'a kufunga barabara ya mtaa wa St. Mary's, barabara ambayo imekuwa ikitumika kwa zaidi ya miaka 50. Waandamanaji walijipata katika makabiliano na wanafunzi wa chuo hicho, sasa wakisema wataendelea kushinikiza serikali na bunge kuchukua hatua dhidi ya usimamizi wa chuo hicho. Mwanahabari wetu Robert Gakure na taarifa zaidi.
Ni maandamano yaliyochangia taharuki mjini Murang'a. Wakazi wa mitaa ya St. Mary's na Kiharu wakishirikiana kupinga kufungwa kwa barabara inayounganisha St. Mary's na mtaa wa Murang'a, wakisema ni barabara ya umma ambayo imekuwa ikitumika hata kabla ya chuo hicho kuanzishwa.
Hii barabara tumeishi kuipita since tukiwa watoto na mpaka wa leo hii barabara tumeishi kuitumia, na hii ndo fupi ukiaccess Murang'a town, ndo imeshikanisha Murang'a town na Kiharu, hiyo ndo fupi. So the moment sasa wamefunga hii barabara, wanakupea expenditure nyingine tena ya kuzunguka na distance ingine yenye ni kubwa sana kuzunguka ati ukiaccess Kiharu.
Lakini maandamano hayo yakageuka kuwa vurugu pale ambapo wanafunzi wa chuo hicho walijitokeza kupinga wakazi, huku waandishi wa habari wakilazimishwa na wanafunzi hao kuzima kamera zao.
Demand yetu kwa mkubwa wa university VC ni moja, atoe hizi barriers, atuwekee kando, na kama anataka kuweka kwanza aite community na timu ya security ya county, that is the protocol, atuambie kwa nini anaweka, na kama kuna insecurities ziko between the community and the students tuambiwe, na hajatuambia.
Wakazi wanalaumu uongozi wa chuo hiki kuwafungia barabara muhimu inayopitia karibu na ofisi za serikali zikiwemo zile za Wizara ya Ujenzi wa Nyumba na vilevile idara ya Zimamoto.
Ukiangalia saa hii gari zinakuja zinasimama pale, ati tunaambiwa tupitie hii njia. Hii ni access road ya kupita hii side. The other thing, hii barabara student wenye wako hapa ni wengi sana. Hii barabara hauwezi pitia na gari hata jioni, hata saa hii venye kuko saa hii huwezi pitia juu hiyo ka barabara ni ka access road, ni kadogo sana. The main road ni hii. Kwa nini VC atufungie barabara?
Afisa mkuu wa usalama wa chuo hiki amelaumiwa kwa kuchochea wanafunzi, na ingawa kwa muda alikubali kuondoa vizuizi vilivyokuwa vimewekwa, wanafunzi walifunga tena barabara mara tu baada ya maafisa wa usalama kuondoka.
They claim that this road passes through the university, so they would like to it be a university road, of which as a government, this is a public road and this is a public university. So we shall go sit down and sort out the matter.
Aidha, wakazi wamesema hatua hiyo ya usimamizi wa chuo hiki ni tamaa ya kutoa ardhi inayozunguka taasisi hiyo, wakitaja kesi za awali kati ya chuo hiki na shule ya msingi ya teknoloji pamoja na viwanja vya michezo vya St. Mary's vilivyofungwa.
Something like public road or other places, they should be left to the public.
Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Na haya.